Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika somo ambalo tunajifunza kujikagua, kukagua mwendo wa njia yangu. Tunajifunza kujikagua mwendo wa njia zangu. Na tangu mwanzo kuna vitu ambavyo tulivitazama ama tuliviangalia, tulivipitia, tukaenda navyo tangu tulipoanza. Tukaona nahitaji kushika amri, neno, sheria, agizo na hukumu za Mungu. Tukaona pia natakiwa kutembea katika njia zake, kutembea naye. Kutembea na Mungu ni kutembea katika njia zake. Unapotembea katika njia zake ndio umeambatana naye sasa. Tukaona pia kuhusu kuishi, kuziishi sheria za Mungu. Yaani sio kwamba zinakuja kwa nadra na kuondoka, hapana. Lakini inatakiwa iwe ni sehemu ya maisha yako. Kwamba katika kuishi kwako basi unaishi katika amri na katika sheria na katika maagizo ambayo Bwana ametupatia. Hiyo ni siku ya kwanza ambayo tuliweza kuangalia juzi, tukaunganisha na siku ya pili. Sasa leo ni Juma ngapi? Leo ni Alhamisi. Jumanne tukachambua hayo maneno matatu: kushika, kutembea na kuishi. Tulizifafanua, ambapo sitaweza kuzifafanua kwa sababu itachukua muda wa kitu chengine ambacho tunataka kutakiwa kujifunza leo. Tukaangalia tena tukaenda zaidi na kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo naweza ama nitajikagua, sababu, visababisho ambavyo vinavyosababisha mimi hata nishindwe kujikagua. Tukaangalia pia chanzo cha yale yanaonipata mpaka nifike hatua hii ya either nijikague ama kwa nini nashindwa kujikagua. Kwa maana hiyo tukaona kwamba viko visababisho, na mara nyingi tuliona kwamba tunafuatilia ile dhambi ambayo ni tunda, lakini tunaacha ule mti, hatufuatilii ule mti. Na kwa kutokufuatilia ule mti, kwa maana kutafuta shina, basi tunajikuta tunaendelea kuyaishi yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Tunashindwa. Hata sio kwamba mtu aliyeokoka anaishi katika dhambi, ni kwamba anataka, anajikuta hapo. Na anapojikuta hapo, ina maana kwamba iko nguvu ambayo inayomshikilia, ambayo yeye hana uwezo nayo. Sasa ile nguvu inayomshikilia ndio hiyo ambayo inayompa yeye sasa anafanyika kuwa mtumwa. Anapokuwa mtumwa sasa, sio mtumwa wa ile nguvu, kwa sababu ile nguvu nayo ni mtumwa wa ufalme fulani. Kwa hiyo yeye anafanyika kuwa mtumwa wa ufalme uliotuma ile nguvu ambayo ndio inamshikilia yeye. Kwa hiyo mara nyingi tunajikuta kwamba tunahusika na kushughulika na ile nguvu inayotushika, alafu tunausahau ule ufalme. Tunapousahau ule ufalme, ina maana ule ufalme unaendeleza, kwa sababu kama utamshinda huyu aliyetumwa leo, atatumwa mwingine kesho, atatumwa mwingine baadaye, atatumwa mwingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila itwapo leo umeanguka katika hili na kesho katika hili na kesho kutwa katika hili. Matokeo yake inakuwa mazoea. Kwa hiyo inatuingiza sisi tuliokoka kuishi katika mazoea ya dhambi, lakini bila kutaka na bila kujua. Kwa hiyo mtu anaishi katika uzito wa maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu yanaanza kumlemea mtu, inakuwa wokovu unakuwa mzito kwa yule mtu kuubeba. Lakini kumbe wokovu sio mzito, na wokovu upo kwa ajili ya kunitengenezea mimi wepesi wa maisha kutoka kwenye ule uzito wa dhambi, uzito wa yule uovu ambaye nimebeba. Kwa hiyo sasa wokovu unapogeuka kuwa ndio mzigo, ina maana kwamba niko katika himaya ya ufalme mwingine. Kama umeokoka na ukaona wokovu unakuwa kama mzigo kwako, unaona kama sheria zimekuwa nyingi mpaka unaona kama imekuwa kero, uko katika himaya ya ufalme mwingine bila wewe kujijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo huhitaji nabii aje akutabirie. Lisikie neno la Mungu ukalifanyie kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wokovu uliletwa kwa ajili ya kutuondoa katika ule uzito na ule ugumu na yale mateso na vifungo. Iweje sasa igeuke kuwa mzigo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba katika maisha yetu ya wokovu tumejikuta kwamba vile visababisho ambavyo vinavyotusababishia sisi kutenda dhambi, kwa sababu vinakuwa bado vinaendelea kuwepo na uhai ndani yetu, ina maana kwamba dhambi ile inakuwa bado inanizunguka zungukia, haiwezi kwenda mbali. Hata nikiikemea usiku nikienda kulala itarudi, maana imekaa mahali na kuchungulia, imekaa mahali na kutazama. Kesho kesho kutwa utaiona hiyo imekuja tena, utatafuta ilikuwaje, hautapata majibu, unajikuta tu ulifanyika hivyo. Lakini sasa tunapofika mahali, jana tuliangalia ya kwamba maisha ya watu wengi tuliookoka yamekuwa ya kuungaunga, kama jinsi ambavyo tunatazama na kuona maisha ya, nasema ya Kitanzania, maana hilo neno nalisikia Tanzania, kwamba maisha ni ya kuungaunga, maisha yangu ni ya kuungaunga, kwamba upate 500 leo unakula, kesho hujui utakula nini, kesho tena uamke asubuhi ukatafute kibarua upate tena 500 ule. Hayo ni maisha ya kuungaunga. Ni tofauti na mtu ambaye anafanya kazi anasubiri apate mshahara wake mwisho wa mwezi. Ni tofauti pia na mtu anayeamka na kwenda kufanya biashara yake akapata pesa ya kuweza kula na kuhifadhi na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo unakuta watu tuliookoka, maisha yetu ya wokovu hayana hifadhi, yamekosa hifadhi, hayana chochote kilichohifadhiwa ndani ya wokovu ule. Hakuna kitu. Ndio maana hata adui akinikabili ama akinisogelea, uharibifu huja haraka kwangu. Yaani kwa haraka sana najikuta sina nguvu ya kuweza kuzuia. Yaani hata huwezi kushindana na ile nguvu, huna. Inakuwa ni kama sehemu tu ya maisha yako, unajikuta. Alafu mtu anasema sasa ningefanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini napenda sana kutoa mfano wa Yusufu, kwamba Yusufu aliishinda dhambi akiwa chumbani na mwanamke. Lakini sisi twashindwa kuishinda dhambi tukiwa barabarani. Je, ukiwa chumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema na vijana, nikasema msiletee ujinga hapa kusema kwamba wewe ni kijana wa wapi. Kijana wa miaka 19 ameshazaa mtoto. Wewe sio kijana, unaitwa baba fulani ama unaitwa mama fulani. Wewe sio mtoto, sio kijana tena. Umri wa ujana umeenda. Umri wa ujana sio miaka ya namba, ni jinsi unavyoishi. Ndio maana unakuta kwamba kuna watoto wadogo wanaishi maisha ya miaka 50. Wanajua unyumba kuliko mama wa miaka 50. Kwamba yule mtu mzima ndio maana anafanya mambo ya utu uzima. Sasa nikasema vijana, acheni kutudanganya hapa mkisema nyinyi ni vijana, vijana, vijana wa wapi? Na mlioko hapa msikie pia. Wa wapi? Nikasema ninamjua kijana mmoja tu ambaye ni Yusufu. Alishinda dhambi ya uzinzi akiwa chumbani na mwanamke. Wewe barabarani imekushinda. Kwa kutazama na macho imekushinda. Je, ukiwa chumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini maana yake hii? Ni kwa sababu wokovu uko katika kuungaunga. Kwamba mahali uliko sasa na wokovu, hakuna kitu kilichoko hapo kinachoweza kukusogeza kwenye hatua ya mbele. Yaani unaishi ile wanasema kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwamba hapa naishi sasa, wachana mambo ya kuishi kwamba hatujui kama tutaishi dakika moja zaidi. Hiyo ni nature, achana nayo. Unaishi lakini hujui maisha yako ya wokovu baada ya dakika moja yanakwenda kuwa vipi. Huelewi kwamba kesho utakuwa bado umeokoka ama bado umeshakufa kiroho. Kwa sababu ndani ya wokovu uliobeba hakuna akiba. Hakuna akiba ya maombi, hakuna akiba ya neno, hakuna akiba ya chochote kilichoko ndani yako. Ila ndani ya moyo kumejaa vitu vingine. Kwa vitu hivyo ndio tutakuja kuviangalia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona haya maisha ya kuungaunga katika wokovu yatupasa kumruhusu Bwana atuchunguze. Roho Mtakatifu afanye kazi ya kutuchunguza. Na akishatuchunguza tumpe nafasi atuthibitishe. Kuchunguza ni jambo moja na kuthibitishwa ni jambo la pili. Kwa nini kuchunguza ni jambo moja na kuthibitishwa ni jambo lingine? Kwa sababu unaweza ukachunguzwa ukashindikana kuthibitishwa. Bwana anaweza akachunguza maisha yako, akachunguza nyendo zako, Akachunguza kila kitu, umemwambia nichunguze, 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 ukakoti na mistari yote kwenye Biblia. Sawa, nimekuchunguza, nimekuanikia. Si tulisema jana tukasoma kwamba uonyeshwe njia iendayo kwenye makao ya nuru, kwamba nimeshakuchunguza. Na tukasema ili kuonyeshwa njia iendayo katika makao ya nuru ni maovu yako kuanikwa mbele yako, kwamba huwezi ingia kwenye nuru wakati maovu yapo. Kwa hiyo ule uovu ambao ulioko ndani yako ndio anakuletea kukuonyesha kizuizi chako ni hiki. Kwa hiyo wewe unapotamani kumwona Yesu, usifikiri atakuja yeye kwanza. Utaletwa wewe kwanza ulivyo. Haleluya. Utafunuliwa wewe ulivyo, ili sasa ushughulike na jinsi ulivyo, ndiposa ukaingia kwenye makao ya nuru. Haleluya. Ukiingia kwenye makao ya nuru utamuona Yesu kwa urahisi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliangalia hayo tukasema sasa unapofikia hiyo hatua ni kwamba sasa umemruhusu akuthibitishe. Kukuthibitisha manake ni kwamba ulipitishwa katika vipimo na ukavuka katika vipimo hivyo. Ndiposa unapoingia katika eneo la pili unathibitika. Isikilize, sio mimi tu ninayetakiwa kuthibitishwa, hata Yesu alikuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu, alistahili kuthibitishwa kabla hajakabidhiwa majukumu aliyokuja kuyafanya. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu. Usiuchezee mwili ukafikiri kwamba mwili ni kwamba hauna akili. Una akili nzuri na unaweza ukakuendesha vibaya sana. Na Mungu alijua hilo, ndio maana akamwambia Roho, we mpeleke. Ndio maana ukisoma katika Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari ya kwanza, anayesoma Biblia hebu fungua Mathayo mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza, utaona Roho wa Mungu alimpeleka, hakuenda mwenyewe. Alipelekwa ili ajaribiwe. Kujaribiwa kwako ndio kuna kufikisha kwenye kuthibitika kwako. Soma mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia basi.
Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona.
Subiri sasa. Alichukuliwa na Roho akapelekwa huko nyikani ili ajaribiwe. Kabla hajajaribiwa yeye akafunga siku 40. Alijiandaa kumkabili adui. Hakupelekwa ili akafunge. Hapana. Kwa sababu alipokuwa ameenda kumfuata Yohana kwa ajili ya kubatizwa, Yohana alisema siwezi kukubatiza. Lakini akasema hapana, inanipasa nitimize haki yote. Ilikuwa Roho wa Mungu lazima ashuke. Na baada ya kubatizwa, Roho wa Mungu akashuka na sauti ikasikika. Na ile sauti iliyosikika haikusikika na wanadamu peke yao, shetani alikuwepo. Kama ilivyokuwa kwa Ayubu, wakati Ayubu yupo, Bwana akisema naye, na alikuwepo pale, akayasikia kwamba endelea, huyu ni mwanangu mpendwa pekee nipendezwaye naye. Shetani aliyasikia yale maneno, endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate.
Subiri hapo hapo. Kipindi cha Roho Mungu kumpeleka nyikani, alipofika na mpaka alipokuja kujaribiwa, kitu kilichokuwa kinafanyika cha Yesu kufunga ni siku 40. Si wamesema hapo? Siku 40. Zile zilikuwa ni nyakati ambazo Yesu alikuwa anaukomboa wakati. Alikuwa anaukomboa wakati kwa kitu gani? Kuhifadhi akiba, ambaye leo kanisa tunashindwa, ndio tunabaki na wokovu wa unga unga. Kwa hiyo Yesu alichukua nafasi ya kuweka akiba. Alijua nini kinakwenda kutokea, chochote kinaweza kikatokea, na nimeuvaa mwili. Wacha wewe unayejiaminisha na mwili ambaye bado hujauelewa. Unajiaminisha katika wokovu na mwili usioujua. Yesu alikuwa ameuvaa mwili, lakini alikuwa ni Mungu. Asilimia zake zilikuwa ni kubwa za kushinda. Asilimia zetu za kushindwa ni ndogo. Lakini alijiandaa ili aweze Kumkabili adui. Akaukomboa wakati. Hakufanya mzaha. Alitumia nafasi yake vizuri. Wewe unatumiaje nafasi yako? Sijaelewa watu waliookoka nafasi ya mzaha mnaitoa wapi? Mimi sijaelewa. Huo ni wakati unatakiwa ukomboe wakati. Ni wakati ambao unatakiwa uweke akiba. Maana hujui unaenda kukutana na adui saa ngapi. Na utakapokutana naye hujui anakuja kwa staili gani. Na utakapokutana naye hujui nguvu ulizobeba ni gani. Uwezo, ile nguvu, stamina iliyoko ndani yako ya kiroho huijui. Kwa sababu hata kuomba mpaka ulazimishwe, mpaka kuomba uwe kanisani, mpaka mchungaji aseme tunaomba. Na wengine hata kuomba wanashindwa. Wengine tukafanya maombi, tukasema tunakaa wiki moja ya maombi, tunakutana jioni kila siku. Tunasema we uacha kutuongoza maombi ya nusu saa. Nusu saa unashindwa kuomba. Alafu nafikiri shetani akija utamkabili. Yesu aliukomboa wakati kwa siku 40. Wewe huwezi kufunga kwa masaa 40. Masaa 12 hatuwezi. Huo ni wakati wa kuukomboa wakati wangu, wa kujiliwa kwangu na adui, ili atakapokuja na kuwa tayari nina jinsi ya kuweza kukabiliana naye. Bwana nakuwa, kwa sababu katika kuukomboa wakati, sikilizeni niwaambie, katika kuukomboa wakati huo Bwana anasemaga, anakuonyesha kinachokuja, anakuonyesha nini kinachotokea. Atasema na wewe, na atakaposema na wewe unajiandaa katika kile kinachokuja mbele, unakuwa standby. Hatuwezi kwenda kwenye wokovu tukiwa tunabahatisha. Sikiliza nikueleze, wokovu ulikuwa established, yani ulitengenezwa mbinguni. Mungu hakukurupuka alipotengeneza wokovu, hapana. Ilimgharimu miaka kadhaa tangu anguko mpaka Yesu anakuja. Na sio kwamba alimaliza kuandaa wokovu ndio Yesu akatokea, hapana. Alimaliza kuandaa akauthibitisha wokovu. Akauthibitisha ya kwamba wokovu nilioutengeneza umebeba uwezo wa kushinda ufalme wa giza. Na yule ninayempelekea wokovu huu atakapoupokea atakuwa na uwezo wa kusimama kinyume na ufalme wa giza, kwa sababu iko nguvu ndani ya wokovu ambaye kwa nguvu hiyo atasimama kinyume naye. Inakuwaje tumeokoka tunasimama upande wa ufalme wa giza? Mungu hakukurupuka. Kwa hiyo hatuwezi kukaa kwenye wokovu kwa kukurupuka. Tutajikuta mahali pabaya. Kule tulihubiriwa na mtumishi wa Mungu jana usiku. Tutajikuta mahali pabaya ambapo hatukutazamia. Ni vizuri tukakomboa wakati. Endelea kusoma. Ili mjaribu anapokuja uwe na akiba.
Mstari wa 4. Naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Simama hapo. Hiyo ni akiba ilikuwa ndani yake Yesu. Kwa sababu shetani hakuja na stories, alikuja na neno. Alimletea andiko, alimletea neno ambalo lilishaandikwa, ambalo lilitoka kwenye kinywa cha Mungu. Ndio alikuja nalo. Sasa kama Mungu ana neno alafu shetani akalichukua. Si tulisema juzi kwamba kule kuzimu kuna chuo cha Biblia? Wale waliokuwepo nilisema hapa kwamba kuna chuo cha Biblia. Mapepo wanaijua Biblia kuliko wewe uliyeokoka. Ndio maana wao wanapotaka kufanya missions zao hawaungiungi. Wanakuwa wamesha tathmini mwisho kabla ya mwanzo. Wakishindwa kwao inakuwa ni bahati mbaya. Lakini sio kwamba walidhamiria kushindwa. Lakini sisi katika wokovu tunadhamiria kushindwa. Ndio maana kila siku tunasema mambo ya kushindwa, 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 kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliweka akiba. Na hiyo ndio ilikuwa akiba yake. Kwa hiyo shetani alipokuja tu na lile neno, na yeye alisimama nalo. Akawa analo lile neno ambalo linasimama kupinga lile ambalo alilokuja nalo yeye kama mjaribu. Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Watakuchukua. Hayo maneno yalikuwa shetani aliyasema ni sahihi kabisa. Na ulinzi anamthibitisha Mungu katika ulinzi wake. Endelea.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Umeona? Ngoja sasa hapo hapo. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kweli nikianguka Bwana huagiza malaika wakanilinda. Unaweza ukaanguka vibaya. Kuna siku moja nilianguka nikasema hapa hapa Bwana Yesu nakushukuru. Maana alikuwa anataka ningoke meno yote. Mkono nivunjike, mguu uvunjike. Maji yalikuwa yamemwagika mahali alafu sikuyaona na ni kwenye tiles. Lakini nilivyoenda nikaenda chini nikainuka, hata alama ya umivu lolote mahali popote sikupata. Kwa hiyo ni kweli Bwana anatulinda. Ni kweli kabisa. Lakini je, nikajiangushe ili anilinde? Ni kumjaribu Mungu. Ndicho ambacho shetani alitaka Yesu afanye. Sasa na wewe mbona unaenda kujiangusha kwenye dhambi? Ili nani yeye aje akakukataze usifanye? Hautamsikia akisema. Hatasema. Si niliwaambia siku ile kwamba kuna mmoja akasema na tukafanya uzinzi tumjaribu tuone kama Mungu anasema naye. Hautamsikia akisema. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Endelea.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amina. Amina. Sisi shetani ametuwekea kila kitu hapa duniani ili tumwabudu yeye kwa vitu hivyo. Kwa sababu unapozungumzia hapa kumwabudu shetani, sio aje akasimama hapo mbele alafu kwa kupiga magoti kumwabudu, hapana. Ni pale unapohusika na bidhaa zake. Niliwafundisha nafikiri ni chuoni, nikawaambia ya kwamba shetani alipofukuzwa alitengenezewa makao yake, ndiko aliko. Na yale makao yake siko kuliko na moto. Msifikiri kwamba shetani yuko kule kuzimu sasa hivi ndio moto unaungua, hapana. Yeye wakati wake bado. Yuko mahali kama mfalme amekaa. Na anafanya operation zake kama vile mfalme na watendakazi wake. Pale anapofanyia kazi zake zile ndiko ambako aliandaa bidhaa tangu mwanzo. Kwa sababu alipotupwa ndiko alipoenda kuanza kujiestablish, kujijenga. Kwa sababu vita yake haikuishia pale alipofukuzwa. Aliiendeleza na mpaka leo anaiendeleza. Na vita yake hiyo alipoiendeleza mpaka leo anatafuta. Wewe usifikiri anapokufuata wewe kwenye dhambi ana shida na wewe, hana shida na wewe. Vita yake ni yeye anatafuta kumwangusha Mungu. Kwamba akikupata wewe amemwangusha Mungu. Ndicho anachotaka kufanya. Yaani chochote anachofanya anafanya ili abaki, awin, ashinde. Sasa umenifukuza, sawa. Si umewatengeneza hawa? Si umewaweka hapa? Nitakushinda kupitia wao. Kwa hiyo sasa wewe sasa akatengeneza vitu ambavyo vikudanganye wewe, ili kupitia vitu hivyo sasa ndipo sasa wewe uweze kumwabudu yeye. Ndio maana alimchukua Yesu akamwambia, angalia, fahari yote miliki ya kwangu, wewe nisujudie tu, nitakupa kila kitu. Shetani anaweza akakupa kila kitu unachokihitaji hapa duniani, kwa sababu wewe ndio mteja wake. Pale mahali aliko sasa hivi, anavyoandaa vitu vyake, viwanda vyake, anavyotengeneza vitu, hana mteja kule. Wewe ndio mteja wake. Ndio maana hata hayo majini wanaokaaga huko, bado wewe ndio mteja wake wa kula chakula chake wewe. Ndio maana wanakula nyama za binadamu, wanakunywa damu ya binadamu.
Yaani shetani sisi ndio wateja wake wakuu. Chochote anachofanya lazima mwanadamu ahusike. Na kwa mwanadamu kuhusika ni shida ni moja tu. Yako wapi Mungu? Yako wapi wewe uliyesema kwamba umeshinda? Yako wapi ulionifukuza? Ulifikiri unaponitupa chini nitakuwa nimeshindwa? Mbona nimekuweza nikiwa niko hapa hapa chini? Hicho ndicho ambacho anachokifanya. Sasa wewe ama mimi ninapofika mahali nikaanza kuona bidhaa zake kwamba ndio zinachukua sehemu ama nafasi katika moyo wangu, yani ile ni ibada. Kama ulikuwa una taarifa hiyo ni ibada. Usisubiri umuone shetani na mapembe umwangukie. Chochote ambacho ni cha kwake, tumefundishwa habari ya mapambo, tumefundishwa, tumejifunza mambo mengi sana. Chochote ambacho ni mali ya shetani na wewe ukakichukua ukakitumia, umemsujudia yeye. Haijalishi utaimba, utapiga kelele zote za kuabudu kwa jinsi yoyote. Ukitaja jina la Yesu na Mungu Baba na Jehova, ukataja ile majina yake yote, wewe ni Shalom, wewe ni Yehova Nisi, ukataja yote. Unayataja lakini unamsujudia shetani. Ibada yako katika kutaja hayo imemwelekea shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema ya kwamba twataka tuthibitishwe na Roho Mtakatifu. Na kututhibitisha, yeye atatuthibitisha kwa kipimo cha standard ya kimbingu. Hata nithibitisha kwa kipimo cha standard ya dunia. Kwa sababu tunayoyaona hapa duniani yote yalishaharibiwa, ndio mali ya shetani. Ni kwa sehemu ndogo sana ndio imebaki ni sehemu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliumba mwanzo na hatarudia kuumba tena. Mungu aliumba mwanzo katika ukamilifu na hakupungukiwa na kitu katika uumbaji. Ndio maana siku ya saba alipokaa chini aliangalia akaona kila kitu kiko sawa, akastarehe. Hatarudi tena aseme kwamba sasa kwa sababu dunia ishageuka, kuna utandawazi umekuja, kwa hiyo ngoja na mimi ni modify, nifanye marekebisho kidogo ili iendane na watu wa sasa hivi. Hapana. Hata kama unamwona Mungu ni wa zamani sana, ya kupasa wewe urudi uwe wa kizamani. Haleluya. Kama utamuona Mungu ni mjinga kwa kiasi gani, ya kupasa wewe kurudi kuwa mjinga. Kwa sababu hana kitu chengine atakachokifanya ili kukuridhisha wewe, ili uweze kuona kwamba hiki ndio kinafaa, moyo wako umekubali. Whether moyo umekubali ama moyo umekataa, hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Kwa maana hiyo sasa, kuthibitishwa kwetu hatuthibitishwi kwa standard ya kidunia. Chochote whether ulizaliwa ukakikuta, kumbuka kwamba shetani alianza na Hawa, hakuanza sasa. Kwa hiyo unachokikuta kilikuwepo. Mashoga mnasema habari zao sijui wamezidi sana, walikuweko, ndio waliosababisha na Sodoma ikachomwa na kila kitu. Kwa hakuna kitu kipya. Na shetani wa zamani sio kwamba leo kuna shetani mpya, ndio yule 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 aliyezungumza na Hawa, ndio huyo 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 huyo. Style aliyokuja nayo kwa Hawa ni hiyo hiyo anakujia nayo wewe, ila kwa sababu yeye ana modify, anabadilisha kila wakati, anabadilisha ili kuwachanganya. Yaani yeye anawachanganya watu akili, anatengeneza kama sio mazingaombwe, anachanganya watu akili. Ndipo sasa katika kila wakati, katika kila nyakati na majira yake, muone kwamba sasa ni wakati wa kitu fulani. Hakuna wakati wa kitu chochote. Wakati wa kitu chochote unatokana na mwanzo. Alivyomuumba mtu akamfanya, akapuliza pumzi yake ndani ya mtu yule, akampa kuishi, kumiliki, kutawala kwa makusudi yake katika sheria yake. Ndio maana hata alipompatia yule mtu agizo la kumiliki, aliweka sheria, aliweka hukumu. Na leo hii katika kuishi kwetu sheria ipo na hukumu iko. Tofauti ni hii tu, sasa ameiweka akiba kwa moto. Na hii ni mbaya zaidi, mbaya sana.
Ni afadhali hata angesema kwamba nawatengenezea mji mwingine, ili nyinyi wote mnaotenda dhambi mpeleke huko kwangu mkafanywe adabu kwanza, alafu mrudishwe, ingekuwa afadhali. Lakini hii ambayo tuliyoko nayo ni mbaya, na ukiweza kuijua hautacheza na dhambi, hasa we mtu uliyeokoka. Hautacheza na dhambi. Utatafuta uthibitisho wa Roho Mtakatifu kwa gharama zote. Katika kila unachofanya utaishi kwa kujikagua kwamba je, ni mapenzi yako? Je, naenda na wewe? Je, niko sawa na wewe? Na hata baada ya kusema kufanya, kama nilikosea Bwana nisamehe, kama nilichosema hakikustahili. Hata tunatokaga madhabahuni tunaenda kumwambia tusamehe, yamkini katika kunena kwingi niliweka la kwangu ambalo sio la kwako, ulimi uliteleza, ni rehemu Bwana. Huwezi enda tu hapana. Unaelekea kwenye njia iliyopana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuthibitisha. Na kwa kweli tukaenda mpaka tukafika kwa Yesu, tukamwambia wewe lete haki yangu hapa. Maana wewe unanichelewesha. Dunia inaenda spidi, wewe unanipeleka ni kama kinyonga. Nipe haki yangu nikimbizane nayo mwenyewe. Unachukua haki yako kwa Yesu, unaanza kukimbizana na dunia. Tukamnyang'anya Yesu haki yetu ambaye alituhifadhia yeye, ili kama speed governor kwenye maisha yetu tusiteleze tukaanguka. Tunachukua haki yetu tunaanza kukimbizana. Hata ufiki raundi ya pili tu shetani ameshakupiga mereka. Maisha ya kuungaunga ya wokovu. Jana tukairudisha haki yetu mikononi mwa Bwana. Tuliomba tukamwambia Bwana, haki yangu niliyokunyang'anya nimeirudisha mikononi mwako, ukaniongoze, ukanifundishe, ukanisaidie kupitia Roho yako Mtakatifu. Zitafute zile huduma tano za Roho Mtakatifu ziwe zinatenda kazi ndani yako kila itwapo leo. Biblia inasema kwenye Warumi sura ile ya 8:14 ya kwamba hao waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Sasa wewe wakati umemwacha Roho wa Mungu huko nyuma ukasema kwamba yeye anachelewa chelewa, wewe unataka kwenda spidi, wewe ni mwana wa nani sasa? Wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapobishana na amri za Mungu na sheria za Mungu, wewe ni mwana wa nani? Sijaelewa mimi. Mimi sijui, labda kwa sababu siku hizi watoto wamekosa adabu sana. Eti baba yangu anazungumza na mimi, alafu nabishana naye, wewe ulijulia? Mimi nilishafanyaga hivyo kule zamani. Ulijulia wapi? Ulijulia wapi? Unamuuliza babako alijulia wapi? Kwa sababu unapobisha kile ambacho Bwana anasema usifanye, ni kwamba unamwambia sasa wewe ulijifunzia wapi hiyo na ulijulia wapi ndio unaniambia mimi nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi mbaya na ni kubwa, lakini jana tuliirudisha hiyo haki mikononi mwake Bwana, tukamwambia tuongoze kupitia Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Maana tulisema ya kwamba katika hali hiyo ndiposa wokovu nitakaotembea nao utabeba heshima ya Yesu, utabeba utukufu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukibeba heshima na utukufu wa Bwana, uthibitisho Bwana amekuthibitisha, kwa sababu utathibitika mbele zake na mbele za wanadamu. Wachana na wale ambao watashindwa kuthibitisha kwa sababu wana roho ya shetani ndani yake, hao wapo. Lakini Bwana atakuthibitisha kwa gharama na kwa namna yoyote ile, atakuthibitisha kwa gharama zake. Amina. Kwa gharama zake kwa maana gani? Atawalazimisha watu wasiotaka wakupende, wakuheshimu, wakusikilize na wakuamini, kwa sababu yeye amekuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kwa sehemu ndogo tutaenda tuangalie nifanyeje ili nijikague, ama jinsi ya kujikagua. Kujikagua. Jinsi ya kujikagua. Kwanza kabisa katika kuangalia ni jinsi gani natakiwa ama naweza kujikagua, natakiwa nifahamu jambo hili. Jambo ninalotakiwa kulifahamu ni kwamba natakiwa kwanza nifahamu kwamba dhambi ni tunda na sio zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni tunda na sio zao. Dhambi ni tunda na sio zao, kwa sababu dhambi ni matokeo. Dhambi ni matokeo ya mti wa uovu.
Dhambi ni matokeo wa zao la uovu. Kwa hiyo dhambi sio uzao, sio zao, bali ni tunda. Na dhambi ni tunda asi. Asili ya dhambi ama asili ya tunda dhambi, asili ya tunda dhambi ni uasi. Uasi. Asili ya tunda tunaloliita dhambi ni uasi. Uasi, kwa sababu tunda dhambi lisingezaliwa kama uasi haukutokea. Tunda dhambi lisingezaliwa kama uasi usingetokea. Kwa hiyo katika maisha yetu yako mambo yanayotutokea ambapo yasingetokea kama zao fulani lisingekuwa limezalishwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale ambayo yanaonekana kwa nje ni matokeo tu yanayotokana na zao ambalo halionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo dhambi ni tunda asi, ni tunda linalotokana na roho iliyo asi. Roho iliyo asi inayoitwa Ibilisi. Roho iliyo asi inayoitwa Ibilisi, ambapo mwanzo iliitwa Lucifer. Ni tunda linalotokana na roho iliyoasi inaitwa Ibilisi, iliyotokana na tunda la dhambi limetokana na roho ya uasi ambayo inaitwa Ibilisi, ambayo mwanzoni ilikuwa inaitwa Lucifer. Kila alaye tunda hilo, mtu yeyote akila hilo tunda hubadilishwa na kufanyika kuwa mwasi. Ukila hilo tunda unabadilishwa na kufanyika kuwa mwasi. Kwa maana kwamba ninapoingia kwenye kutenda dhambi ninakuwa nimemwasi Mungu. Nakuwa nimemwasi Mungu. Kwa hiyo kama unaishi kwenye dhambi, wacha kujifariji kwa Bwana asifiwe. Mbele za Mungu wewe ni mwasi. Kwa sababu lile tunda dhambi lisingekuwepo kama Lusiferi hakuwa ameasi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuna waasi wamejaa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa utakuta mwana wa Mungu labda ni mmoja ama wawili. Wengine wote wamebeba roho ya uasi. Asilimia kubwa ya makusanyiko leo hii yamebeba roho ya uasi. Kwa nini? Kwa sababu yanaishi kwa matunda ya dhambi. Yaani wanakula yale matunda ya dhambi. Kula matunda ama kula hilo tunda linaloitwa dhambi ni katika kutenda, katika kunena, katika kuwaza mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Unaweza kuwa unajionyesha kwamba matendo yako yako vizuri kwa sababu hakuna anayeyajua mawazo ya moyo wako, lakini yuko anayechunguza sirini, anaona mawazo ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi ama kila mtu alaye tunda hilo hubadilishwa na kufanyika kuwa mwasi. Hutaji kwenda kutafuta nabii akutabirie chochote katika hilo. Lishikie neno la Mungu na ukalifanyie kazi. Uasi humfanya mtu abebe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbushwa kitu. Bwana anasema hivi, nimeleta chujio la kuchekecha. Ni chujio ndio linachekecha, chujio la kuchuja.
Wakati tulikuwa tunaabudu nilipokuwa hapa chini ndio akasema nimeleta chujio, likaletwa chujio hapo. Akasema nimeleta chujio kwa ajili ya kuchuja matakataka yote yabaki juu, usafi wote ushuke chini. Ameandaa chombo cha kuhifadhi ule usafi wake. Ulishakula lile tunda likabadilisha kule ndani. Kujifanya kwako na kujigeuza kwako hakutakuwa na mwendo mrefu. Utafika mahali, kwa sababu kile unachojifanya kwamba wewe ndiye na wewe siye hakiko ndani. Ndio maana Yesu akasema kimtokacho mtu ndio najisi, kwa sababu chakaa ndani. Kwa hiyo kwa sababu hakiko kule ndani, ina maana kwamba ni yale mabaki yaliyobakia labda ndio yanatoka. Yakiisha ule uovu utaanza kupanda, na ukishapanda juu utajitokeza tu, na itaonyesha kabisa kwamba ulikula tunda. Kwa hiyo siku moja, wakati mmoja, kwa majira fulani utakuja kugundulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uasi humfanya mtu abebe ama avae mfano na sura ya Ibilisi. Mfano na sura ya Ibilisi. Tukisoma kitabu kile cha Mwanzo, tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26, 27, 26, anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Alafu 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Hapo tunaona kuna mfano, kuna sura. Kwa hiyo Mungu wakati anamuumba mtu anatengeneza mpango wake hapo wa kumfanya mwanadamu aweze kuonekana. Kuna kitu ambacho alikizingatia, na hicho alichokizingatia ndio kitu ambacho tunakiita, nitakifananisha na trademark. Trademark sijui nitasema ni kitu gani. Niseme lebo. Trademark ni kwamba niielezee alafu ndo unaweza ukaelewa, maana mimi sijui kwa Kiswahili nasema nini. Trademark ni kwa mfano Coca-Cola. Aliyetengeneza Coca-Cola sio mwenyewe kutengeneza hizi Coca-Cola unazoziona hapa. Alitengeneza Coca-Cola vile vitu vilivyohusika kutengenezea ile mpaka soda mpaka ikawa ikaitwa Coca-Cola, ukaipata ile ladha hiyo, sasa ndio imebeba trademark. Sasa wakati Mungu anamuumba mwanadamu alizingatia hilo. Alizingatia hilo kwa sababu alikuwa anatengeneza kitu ambacho kitamwakisi yeye. Kwa hiyo alitengeneza kitu kwa trademark yake. Malighafi iliyohusika katika kumtengeneza mtu huyu ilitoka kwake yeye. Ndio maana alisema kwamba kwa mfano na kwa sura yetu, katika utatu wake, kwamba huyu mtu tunayekwenda kumtengeneza sasa ni mtu ambaye kila kitu chake lazima kifanane na sisi. Sasa yule mwenye trademark ya Coca-Cola, kile alichochanganya mule ndani ndiyo utajiri wake, sio zile chupa za soda zinazouzwa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Utajiri wa aliye vumbua, tengeneza bidhaa iliyotengeneza Coca-Cola na kaitengeneza. Coca-Cola ni jina aliipatia, yaani aliipatia hiyo product, lakini ile bidhaa ambayo aliyoitumia akatengeneza kile kinywaji ikawa na ladha ile. Huo ndio utajiri wa yule mtu wa Coca-Cola, ndio uliompatia yeye utajiri, ndio inayoitwa trademark. Kwa nini inaitwa trademark? Kwa sababu ukienda ukatengeneza kinywaji chenye ladha ile, we ni mwizi, umeiba trademark ya mtu, kwa maana ya kwamba ile ladha ni ya kwake yeye na wanasajili. Ukiwa na kitu unataka kiwe cha kwako, umekivumbua wewe, unaenda kukisajili. Ukisha kisajili, Mtu mwingine yeyote atakaye kwenda kutengeneza kitu kinachofanana na hicho, una haki ya kumpeleka mahakamani na ukadai mamilioni na mabilioni ya hela. Maana huo ndio utajiri wako, sio zile chupa utakazouza za soda. Sasa yeye akawa tajiri kwa kuvumbua tu ile aina ya vitu ambavyo vilihusika atengeneze ile Coca-Cola, alafu akatengeneza, na alipoitangaza ikapata soko, wakaja wafanyabiashara wakanunua trademark, ndio nao wakatengeneza Coca-Cola. Kwa hiyo Coca-Cola imeenea ulimwengu mzima, dunia yote, lakini sio yule aliyevumbua Coca-Cola ndio anaitengeneza. Hata kina Mengi walinunua trademark, ndio wakaruhusiwa kutengeneza Coca-Cola. Na kitu anachokizingatia yule aliyevumbua hiyo ladha ni ile ladha. Kwa hiyo kipimo kipo kwamba ladha ni hii na itabakia kuwa hiyo. Sasa Mungu alizingatia hilo kwenye kuumba kwetu. Wacha kufikiri kama ambaye ulitokea sijui wapi, kama wanasayansi wanavyotudanganya kwamba tulitokea kwa nyani na kitu gani, ama unafikiria kwamba wewe ulitokea tu huko, ama labda Mungu alikosea njia akakuumba kama ulivyo, ama Mungu alikosea njia akakuumba akakuleta hapa Tanzania. Hapana, hajakosea. Alijua na mpango wake kamili upo, ila kuna mahali kuna kitu kilienda makosa na tukajikuta tuko kama tulivyo. Sasa huo ile trademark, kile kitu, ile malighafi ambaye Mungu aliyoitumia kumuumba nayo mtu. Wachana udongo kumfanya nayo mtu. Udongo unaweza ukachukua, si udongo hata viungo anatengeneza na udongo. Hivi wanatengeneza na udongo. Unaweza ukatengeneza kitu chochote. Lakini ndani ya mwanadamu kuna kitu ambacho hakipatikani mahali popote ila kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndicho ambacho kinachompa mtu kubeba thamani ya uungu. Kwa nini mbwa asipewe thamani ya uungu? Kwa nini mti usipewe thamani ya uungu? Kwa nini bahari isipewe thamani ya uungu? Lakini unaona shetani alivyogeuza, watu wanaabudu mti, wanaabudu bahari, wanaabudu hivyo na hivyo. Sasa hiyo ndio trademark ambayo inampa ama ndio utajiri wa Mungu. Sisi wanadamu kuwa mali ya Mungu ni kwa sababu ya hiyo trademark, ile malighafi ambayo alitumia. Tulitokana na nini? Hiyo sasa ndio utajiri wa Mungu na ndio unaotufanya sisi tuwe mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo sasa mimi muda ushaniishia, kwa hiyo tutakuja kuendelea labda dakika kama 5 tu hivi niweze kufika mahali alafu kisha niweze kuacha, tutakuja kuendelea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ambaye ninaishi katika dhambi, kwa maana tayari ndani yangu kumeshabadilishwa, kumeingiziwa uasi. Ina maana kwamba ule uasi sasa unaondoa ule mfumo wa kiungu ndani yangu, unaingiza mfumo sasa wa kishetani sasa ndani yangu, kwa maana nabeba trademark ya shetani. Alafu sasa trademark ya shetani sasa natembea na kuwa na mfano wa shetani na sura ya shetani. Na ni kitu ambacho huwezi kukiona katika ulimwengu wa damu na nyama. Unaweza ukakiona kwa ulimwengu wa damu na nyama ukiwa una macho ya rohoni. Lakini katika hali ya kawaida tu kuniangalia mimi kama Helena huwezi kuona. Maana utaniona mimi Helena, utaniona naomba, utaniona nahubiri, utaona naimba, utaona kila kitu nafanya. Lakini ni mpaka uwe na macho ya rohoni ndio utaona hapana, huyu mtu kabeba trademark sio ya Mungu. Hii si hii, hapana. Hata kama kila kitu anafanya kile, lakini hapana, kuna kitu ambacho kina makosa mahali kwa mtu huyu. Sasa kile ambacho kinachoonekana kwamba sasa kina makosa ndio kinatokana na tunda ambalo anakula. Unakuta mtu anaishi kwenye uovu, anatenda tenda dhambi, asema sema uongo, anafanya fanya vitu vya ajabu ajabu. Vile vinaondoa ule mfano wa Mungu na sura ya Mungu kwetu sisi. Na sisi tuliookoka, maana ya wokovu, jana mtumishi wa Mungu alisema turudi wapi? Mashariki. Maana ya wokovu ni kurudishwa kwenye uumbaji, ile originality yangu mimi ya uumbaji, kwamba jinsi Mungu alivyotaka niwe. Kile ambacho kilimgharimu Mungu mpaka akasema na tumfanye mtu na tufanye hivi, akachukua udongo akafanya ile na akatengeneza dunia, akaweka na miti, akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, na hapo ndio wokovu umeturudisha. Sasa na juzi nafikiri nilisema haiwezekani kwamba nimerudishwa pale Alafu mimi nikaendelea kuishi na dhambi nikiwa pale, alafu Mungu asichukue action yoyote, haiwezekani. Kwa sababu kitu ambacho kiliwafanya Adamu na Hawa wakajiona wa uchi baada ya kula lile tunda, ndio hicho ninachosema kiliondoka. Walibeba trademark ya shetani, na walipoibeba ikawa haiwezekani tena kusogea karibu na Mungu, haiwezekani tena kukaa karibu na Mungu. Wakaenda wakajificha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakajificha. Na walipojificha, unakuta mtu hawezi, anakosa ujasiri. Mtu ameokoka anakosa ujasiri wa kuonekana kwamba ameokoka. Anataka afanane fanane kidogo na ulimwengu ulivyo, ili angalau watu waone kwamba na mfano wa Mungu ni nini, ama mfano ni kitu gani. Mfano ni kitu kinacholeta matokeo. Mfano, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mfano ni kitu kinacholeta matokeo ya kile kilichokusudiwa. Mfano ni kitu kinacholeta matokeo ya kile kilichokusudiwa. Na tuumbe mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hiyo pale Mungu anataka baadaye ayaone matokeo ya kile ambacho anachokifanya ama anachotaka ama anachokikusudia kiweze kuwa. Kwamba mimi nataka hiki na hiki cha kwangu kiingie katika hili. Kwa hiyo sasa katika hicho ili kiweze kuleta matokeo fulani yale ambayo niliyoyakusudia. Ndio mnachukua rangi hii, rangi hii, rangi hii nipate rangi fulani. Kwa hiyo unachukua rangi tatu kuchanganya ukiwa na makusudio fulani ya kupata matokeo ya aina fulani. Hiyo ni mfano. Namba mbili ni sura. Sura ni matokeo yanayotokana na mfano ulioandaliwa awali. Sura ni matokeo yanayotokana na mfano ulioandaliwa awali. Sura ni matokeo yatokanayo na mfano ulioandaliwa awali. Kwa hiyo mimi ninapobeba mfano wa shetani ndani yangu, ni lile badiliko linalokuwa limefanyika ndani yangu ambalo halionekani kwa nje, lakini sura yake sasa ndio naivaa kwa nje. Kwa hiyo yale matendo yangu, tabia zangu, mwenendo wangu na muonekano wangu na makorokoro mengi ambayo yanayofanyika kwangu watu wakaona katika ulimwengu wa damu na nyama, ndiyo yanaonipa mimi kuonekana nimebeba sura ya nani? Ya shetani. Hivyo Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake, alikuwa na mpango wa kujiona yeye ndani ya mtu. Maana unaweza kuwa ulikuwa na swali, sasa kwa nini Mungu alitaka tufanane naye? Alikuwa na mpango wa kujiona yeye ndani ya mtu, kwamba mimi Mungu nilivyo na nikamuone mtu huyu kama jinsi nilivyo. Tunaiona katika hali ya kawaida ya maisha. Mtu anazaa watoto. Haya, leo mimi Mwafrika Mtanzania, nimeolewa na mwanamume mweusi mweusi kama hii speaker hapa, sawa, hata kama mimi ni mweupe. Alafu kesho nabeba mimba naenda kuzaa Mchina. Inakuja hiyo, ina maana huyo mtoto kuna shida mahali. Sasa hiyo ndio sura ambayo tunaonekana nayo sisi tuliookoka, kwamba sura na mfano wa Mungu, mfano na sura ya Mungu haionekani ila kwa vinywa vyetu twatangaza, lakini kwa muonekano sasa ule wa nje, sisi ni Wachina, baba yetu Mjaluo, mama yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfano ni pattern. Ni pattern, ni kitu ambacho kinachoandaliwa ili kuweza kuleta kitu kitakachoonekana kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimeshona nguo yangu na nataka kushona nguo yangu, mimi ni fundi cherehani. Napotaka kushona nguo yangu, tunakuwa na karatasi, tunachora pattern. Nachora pattern yangu ya mshono naotaka kushona, nikishaichora ile pattern naikata, ndipo naenda kuitandika juu ya kitambaa. Ndipo nitaikata ile nguo kulingana na ile pattern. Pattern ndio mfano. Sasa ile nguo itakapokuwa imeshashonwa ndio inaleta sura. Kwamba ile pattern nilikuwa naikata kwenye karatasi ndio hii sasa nimevaa.
Kwa hiyo sasa ndio sura sasa inaonekana. Sasa haiwezekani nikaweka pattern ya gauni alafu nikishona ikaonekana suruali. Hakuna kitu kama hicho, si ndio? Kwa hiyo katika wokovu kumekaa ujanja fulani ambao shetani ameutengeneza ambao unaleta sura za mabadiliko ya namna hiyo, ambayo tutakuja kuiangalia tutakapoendelea. Muda wangu umeisha, naomba tusimame. Tutakuja kuangalia vizuri. Niweke hii tu kama utangulizi. Lakini Bwana anatupeleka mahali ambapo ni pazuri pa wewe kujifahamu, ili uweze hata kujua namna gani unaweza ukajiepusha na nini na ukaachana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo amesema nasi la utangulizi, ambao anapokwenda kutuingiza mahali. Lakini pia katika kuomba tumwambie Mungu kwamba tunatamani kubeba mfano wake na sura yake ili tuweze kumwakilisha. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ajili ya uweza wako na mamlaka yako. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri inayopendeza ambayo Bwana umetupa neema ya kuweza kukaa chini ya miguu yako ili Bwana useme nasi. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana unalifunua kwetu kwa jinsi ya pekee, na kwa jinsi hiyo Baba unatubadilisha, unatuinua, unatuhuisha, unatutengeneza, unasawazisha mahali palipo paruzika, ili Bwana jina lako likaendelee kutukuzwa katika maisha yetu. Twajikabidhi tukijiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Unaposema nasi kuhusu mfano wako na sura yako, ninaomba neema yako ikatutoshe ili mfano wako na sura yako vikapate kuumbika ndani yetu, ili Bwana tunapoishi hapa duniani katika wokovu tukakuwakilishe wewe kwa utukufu wako Baba. Twajiweka wakfu tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari, na ni katika jina lako Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi bariki Mungu kwa makofi yako. Amina.